Miaka 24 hapati nafasi. Kama Miquissone wale hawana baya na Simba. So alituzia Miquissone wale. Kwa hiyo na yule nao anamtoa. Na tayari nadhani siku yoyote siku mbili tatu hizi anaingia. Huenda akawalewa au kesho akafanya nini? Akaingia. Inaletwa mipira anakukabia hapa, anashusha, anaweka chini, anaanza, anafunguka.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Umeelewa? Anaulizwa mwisho anakuambia basi Mo naye atafute vilabu avidhamini. Sisi hatupo kwenye mpira huo. Lakini hii tunawaambia tukiona tofauti yoyote, yani tuko tayari tusimame hata ligi. Na kama viongozi wetu hawakutusikia tunaacha hata kwenda viwanjani. Hatuendi kuangalia ligi, tuwasubiri mashindano ya kimataifa ndio tutakuwa tunaenda kuisupport timu. Kwa sababu hata viongozi wenyewe wa Simba hawataki kulifuatilia hili swala, wanakaa kimya. Mbona Babla alifuatilia swala la udhamini? Swala la nani GSM kuwa mdhamini mwenza. Mbona Babla alifuatilia na akafanikiwa? GSM alifanikiwa kuwa mdhamini mwenza. Viongozi wa Simba wanashindwa nini kufuatilia hivi vitu? Effect zinakuja mpaka kwenye sio matokeo. Yaani mimi ukiniona nakipiga kitu kelele, nishaangalia side effect, nini kitatokea? Sio kwenye matokeo ya uwanjani, mpaka kwenye sajili Simba tunasumbuliwa na hizi timu ambazo zilizodhaminiwa na nani? Na GSM. Wanapewa masharti tu, wanapewa maagizo. Mchezaji akitaka kwenda Simba asiende. Si huyu Kagoma, si Black Star. Singida amedhaminiwa na nani? Si GSM na SportPesa. Umeelewa? Kwa hiyo hata yani ile effect yake wao wanaangalia matokeo, mimi siangalii matokeo. Mimi naangalia effect zote zitakazokuja kutokea kuanzia kwenye usajili, kwenye utawala, kwenye nyanja zote. Mimi naangalia. Mimi siangalii siku ya mechi tu, yani Yanga atacheza na Pamba, no. Leo Simba ataenda Pamba, anahitaji mchezaji apewi. Ndio matatizo ndio kama haya. Unamalizana na mchezaji kashamaliza mkataba tayari. Wale wanawaambia wewe asiende wewe huko. Tayari wanazuia. Umeelewa?
GB, tuzungumze hapo sasa. Timu yako ya Simba na usajili mpya umeionaje baada ya mechi mbili za Ngao ya Jamii?
Mimi sina wasiwasi na timu yangu.
Watu wanasema jana umestruggle sana kupata matokeo kwa Coastal Union.
Hakuna mechi rahisi, nilishazungumza. Hakuna mechi rahisi Simba na Coast. Kwani Coast inadhaminiwa na nani? Yaani tatizo la watu wa Simba wanashindwa mimi kunielewa. Umeelewa? Yaani wewe mimi ninapokupiga, yani unapomchukulia Coast atampa pointi 6 nani? Simba. Alafu huyu Coast anarudi anapoa tena masharti mbane nani? Maana yake hapo kuna pointi karibuni 9 lazima zipotee. Yaani anatoa 6 huko alafu na kwako anakuja anakubana. Umeelewa? Ndio maana unakuta Simba mechi zetu zote tunazocheza kama fainali. Mechi zinakuwa nzuri. Umeelewa? Zinakuwa ngumu mno. Lakini hii ina strengths timu yetu. Kwa mfano kama jana tumepata kipimo kizuri tu. Umeelewa? Na niliwaambia wana Simba, mstarajie mechi ya Coast na Simba itakuwa ni rahisi. Kwanza Coast kikosi chao vile vile ni kizuri, kina wachezaji wageni wengi, kina timu ambayo wameiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Wana kikosi kizuri. Umeelewa? Isipokuwa sasa na swala lingine linaloongezeka linaloleta ugumu wa mechi ni swala la yeye na udhamini wake. Yule amedhaminiwa na GSM. Si umeona jana kina Ally Kamwe walikuwa wanashangilia Coast jana. Umeelewa? Yaani wao maana yao wanachotaka wao Simba ipotee hapa hapa, kwamba Simba ikishafanya vibaya kwenye mechi tayari watu kutakuwa na mgongano. Watulete mgongano kabla hatujaanza ligi. Ndio lengo lao jana. Ndio maana Coast jana unaweza kukuta kaidiwa hata hela. Kakaza. Mechi inaanza, mbona hakucheza vile? Refari mpaka makadi mekundu, yani mechi yenyewe ile ni kama mechi ya kirafiki. Mshindi wa tatu hakuna mshindi wa tatu kwenye ngao ya jamii duniani hakuna. Ngao ya jamii ni ufunguzi wa ligi, mechi moja. Ile ni kama ni friend match. Lakini angalia ilikuwa inachezeshwa kama ligi, tena ligi yenyewe ya klabu bingwa. Makadi ya njano kibao. Haya kama mtu kapewa nyekundu, lafu mbili tu. Yaani Ngoma jana akacheza faulo tatu. Faulo tatu hizo hizo zimempeleka nje.
Na atakosa mechi ya ligi la.
Lakini Joshua Mutale ndani ya boksi. Barua kapekecha kapekecha kamtilia Joshua Mutale. Mutale anataka kujiandaa apige mpira, kafinywa mguu, kakamatwa kwenye mabega mpaka anapelekwa chini. Kayoko anafanya nini? Anapeta. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vya kawaida, yani Simba tusishangae hivi vitu. Hivi vitu mnavitaka wenyewe kwa sababu kelele tunapiga watu wachache. Umeelewa? Kelele tutakuwa tupige wote, haiwezekani mdhamini mmoja adhamini vilabu Azamini vilabu zaidi ya 6 ndani ya ligi. Timu 7 katika timu 16 zimebaki ngapi? Zimebaki 9, 9 ukimtoa Simba na Azam wanabaki wangapi? Zinabaki vilabu 6 tu ambavyo wewe unaweza kucheza nao. Maana yake wale 7 wale, huyu huko anamwachia, afu huyu huko anamlegezea. Wewe anakukazia afu huko anaachia. Wewe unafikiria nani atakuwa bingwa? Wewe kama walivyosema miaka 30 wachukue. Na itakuwa ligi ya aina gani sasa? Si unaona ligi ya Bundesliga ilivyopendeza sasa hivi? Bayern Munich watu wameweka pembeni, kachukuliwa nani? Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen kasajili mwaka huu kajiandaa. Ndio ligi inavyochangamka. Lakini mtu mmoja yeye anataka uozi mpira. Ozi basi kihalali, fanya wewe unasema umefanya sajili bora, cheza mpira sasa.
Ndio ule wanacheza.
Umeelewa? Uko wapi? Ule mpira Pacome anakuja mchezaji anamkwepa hivi. Ndio mpira. Aziz Ki anakuja wanamkwepa hivi. Mbona Aziz Ki na Simba hakucheza, hakupata hata sehemu ya kupiga mpira? Timu inapopata upinzani ndio inajijenga. Umeelewa? Timu inapopata upinzani ndio inajijenga, hata kimataifa utaenda kufanya vizuri. Sasa huwezi kufanya vizuri katika hali hii. Humu ndani unaachiwa. Wachezaji wako wanajua kabisa kwamba this is fair. Khalid Aucho alitembea yule. Wakati Fernandes yuko katikati pale. Alitembea yule. Si mpaka alikuwa anakamata jezi mpaka akapoa kadi ya njano. Jana hamna kitu. Aucho anagawa watu mipira. Mbona hakugawa juzi? Mbona hakugawa mipira na Red Arrows mpaka akaomba kutoka? Kwa hiyo wao wenyewe wanaiharibu timu yao. Hiyo tarajio lao wanaolitaka sio wanataka nusu finali sio nini. Wasitarajie kwa huu upinzani wanaopata kwenye ligi humu ndani. Marefari wote wa kwao, eti vilabu vyenyewe vote wamevimaliza, wamevidhamini. Haya EF. Mimi naongea vitu by evidence. EF ni timu ya nani? EF silikuwa inasumbua Yanga. Yanga kila akiingia Mbalizi kula arudi na point hata moja. Mwisho wa siku wamefanyaje? Wameinunua. Sasa hivi EF ya kwao. Wametia hela mle ndani na udhamini juu. Wameinunua EF, wameiua, alafu wameibadilisha jina. Ina maana sasa hivi jina la EF halipo.
Lakini imesajili vizuri.
Nani?
EF imesajili vizuri.
EF iko wapi? Kuna EF kwani?
Singida Black Star inaitwa sasa.
Sasa EF hiyo. Yaani wewe mlevi, mtu umleweshe hapo ndo umtie makofi. Umtie makofi akiwa macho makavu. Sasa ile EF hii. Mimi nakwambia EF iko wapi? Ipo Mbalizi.
Haipo. EF
Yanga alishawahi kupata matokeo kule na EF. Wakaona bora tukainunue kabisa, wameinunua. Sasa huo mpira wa aina gani? Mbona sisi tukuinunua Prison? Walikuwa tufunga kila mwaka. Mbona tukuinunua? Kwa nini tusinunue wale nani hawa? Kipindi kile walikuwa nani hawa? Wale wa Mwanza wale, Toto Africa. Mbona hatukuinunua? Tena yeye mwenyewe Yanga ndo kaishusha daraja, kwa chuma nne wale wameshuka daraja. Hakuna, ndo mpira. Maji Maji alikuwa anaifunga Yanga, wameiua. Wamemchukua bosi wao JSM amemleta huku. Maji Maji imekufilia mbali, sasa hivi haieleweki iko wapi. Sasa huu mpira wa aina gani? Umeelewa? Kwa hiyo hatuwezi kupata uhalisia wa vilabu. Mpaka unaona FIFA wanakuja wanatuletea tuzo. Simba na Yanga, maana yake tunafanya vizuri kimataifa. Sasa kwa hali hii tunafanyaje vizuri? Ligi ichezwe kama vile unavyoona South Africa kinapigwa. Yaani yule mwenzo Mamelodi anachokifanya yeye, anaangalia Kaizer Chiefs wamesajili vipi, Orlando anasajili vipi, wao wanatia hela. Sajili watu. Sio unasajili michezaji mizee alafu unaipromo. Ah, wewe Azizi Andambwile leo. Si alikuwa hapo kule? Alikuwa anacheza nini? Lakini akija Yanga ataonekana mchezaji kwa sababu mechi zinakuwa zishalegezwa. Umeelewa? Kina Mudasi si alikuwa Azam pale. Lakini huku mechi zishalegezwa dakika 80 mechi ishalegezwa. Oya huku tayari, huku tayari. Mudasi haya tena anapenya hapa anapenya hapa, ajua nikikaa pale kiletwa waya. Sisi tunapiga kelele tunamuona Mudasi nani? Umeelewa? Tunatakiwa tuweke mpira wetu sawa, kufuatana na heshima ya renki ya nini? Ya ligi yetu. Ligi nafasi ya 5, mpira uchezwe basi uonekane huo nafasi ya 5. Yaani vyuma viumane. Na ndio maana unakuta South Africa timu inashika nafasi ya 16, lakini kija kimataifa inafanya vizuri. Swale Marumo Gallants wanashuka daraja wale, lakini wamekuja huko wameingia nusu finali nini? Shirikisho. Kwa nini? Ligi yao inachezwa kimkakati. Umeelewa? Lakini leo sisi Azam anashika nafasi ya pili. Klabu bingwa mpaka leo hii shirikisho hajawahi kuingia hata makundi. Lakini ubora wa ligi unabebwa na timu ya Simba tu. Ndio wanaofanya vizuri. Na Yanga kidogo sasa hivi kidogo ndio anafanya nini?
anakuja.
Umeelewa? Anakuja. Lakini ukiangalia uhalisia vilabu vilivyobaki havina uwezo wa kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu ligi yetu haichezwi. Yaani kuna vilabu kazi yao kusindikiza. Na ligi huwa inagawanyika. Mtu anachukua ubingwa na pointi 78. Mtu wa nafasi ya tatu ana pointi 32. Sasa kuna ligi hapo. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu hivi vilabu viwili vinajua vinachezaje ligi. Na ndio maana matitle contender siku zote wanakuwa ni wawili au watatu. Umeelewa? Lakini ukiangalia kiuhalisia, Azam hawapo kwenye masuala ya mpira. Azam bosi wao yuko kibiashara. Yeye anachoangalia biashara. Kashatia mabilioni ya pesa, bilioni 41 Yanga ndani ya miaka 10. Kwa hiyo ile hela yake isipotee. Maana yake ili vingamuzi viuzike, Yanga afanye vizuri. Anafanyaje vizuri? Wewe unamfunga huyo. Unamfungaje sasa? Kwa hiyo anachoangalia ni maokoto. Angali mpira Azam. Mimi na Azam kama angetaka asimame kwenye mpira, Simba na Yanga hizi tungetafutana nchi.
Angekuwa tayari.
Umeelewa? Tungetafutana. Hivyo unaandaa timu ya klabu bingwa unaenda kumchukua leo Jibli, nani ule? Kale katoto nani Kipre Junior unaenda unamuuza. Haya, umeleta wachezaji wengine, chezeni basi uhalisia wa mpira. Mwalimu analeta utani. Timu anaigawa, wanne wako juu, wawili katikati, wawili wanne huko.
Sio anasema alikuwa anajaribu back 3 jana.
Back 3. Ujaribu back 3 na Yanga.
Ashimu anasema mwalimu alienda kujaribu back 3.
Na ndio hao wote hao. Sasa wewe ule uongozi wa Azam mle, kuna wengine mle Yanga. Kwani si Dube kaongea? Kuna baadhi ya viongozi mle. Yaani ukifunga Yanga wananuna. Umeelewa?
Tumalize na hii GB. Steven Mukwala, eneo la ushambuliaji la Simba vipi?
Yule jamaa kiuhalisia kwenye kupachika magoli bado anatoka sana pembeni. Yaani yule sio typical number 9. Yaani yule labda umtumie kama force number 9. Bado swala la steka kwetu bado. Bado.
Anahitaji mabadiliko.
Ana mechi takriban 6 sasa hivi ana goli moja. Hamna mtu mle. Bado. Yaani bado mimi hajaniconvince. Kwa timu tunayoitaka sisi ya ushindani bado. Labda kwa kumtengeneza tumsubiria, lakini kiuhalisia ile namba 9. Bwana namba 9, mchezaji namba 9 akiletwa unajua kabisa huyu namba 9 huyu. Umeelewa? Huyu anafunga, lakini yule machachari machachari. Yule ni machachari sio hatari. Anapenda sana kutokea wide pembeni. Sasa namba 9 anakuwa utulie katikati hapa. Si unaona Dube? Dube aendi huko wala huko, anastiki wapi?
Central Channel.
Umeelewa? Si unaona kama ile ikipitishwa twenzetu. Kama jana kuna mipira mingi anapitishiwa pale, unakuta beki anamuwai. Kwa nini yeye anakuwa yuko mbali? Beki unatakiwa unakaa naye hivi ngado kama alivyoseka maiki zako hivi. Ina maana ukipitishwa hapa tayari unafanya nini? Sasa wewe mnakaa hivi. Unakaa kwenye bega lako, wewe unaendaje? Yaani swala la kujiposition ule jamaa bado. Yaani huo ndio uhalisia. Umeelewa? Na wana Simba tusiwe na moto. Tutakuwa tutulie, sawa, tunywe mtoli, alafu chini tutakuta nini?
Na wamesema wameleta mpya lakini striker mpya.
Tutazikuta nyama.
Hata Ahmed amesema leo kwenye post yake ya Instagram. Wamesema wanaingia sokoni kutafuta mshambuliaji mpya.
Ndio maana nikakwambia kwamba viongozi wetu ni mahiri, wanasikiliza wanachama wake na mashabiki tunaongea nini. Sababu wanachama wa Simba wanaojua mpira. Yaani mwanachama wa Simba ukimleta mchezaji akicheza mechi mbili tu anajua hapa hamna kitu, pale yupo. Mimi mchezaji ukimweka, mimi namba 9 nimecheza namba 9.
GB
Mimi namba 9 ukimleta, sio kina Jobe. Kina Jobe mimi nimeanza kuongea kabla hawaja washafika tu. Nimeangalia klipu zao. Mimi siliwaambia kabisa hapa Jobe na Baleke, bora Baleke, huyu Moses Phiri na huyu Fred bora Moses Phiri. Watu wa Simba wakaanza kunitukana. Nikamwambia haya twendeni, time we going with Taylors. Muda utaongea.
Na kwa Mukwala umeshaongea.
Umeelewa? Na kwa Mukala nishaongea mule. Yaani yule unaweza kama unakuwa na double striker ni mzuri. Double striker maana yake awe mtu anakustiki afu yeye acheze naye.
Si acheze na Michael, Fred Michael.
Umeelewa? Ah, Fred Michael. Sasa Fred Michael na yule mpira wao unafanana. Wote wanapenda kutoka. Sio watu wa kustiki. Jitu la kustiki kama design ya kina nani? Kagere.
Ipo.
Mugalu. Inaletwa mipira anakukabia hapa, anashusha, anaweka chini, anaanza, anafunguka. Umeelewa? Lakini yule anakimbilia pembeni, anacheza, anapenda sana kwenda wide. Jitu kama Mayele. Wale ndio ma central striker. Yaani Mayele ana uwezo wa kustick na ana uwezo wa kutokea wapi? Vyote
Jana kapiga hat-trick huko Misri.
jana akapiga hat-trick.
Na inasemekana tajiri anamtaka.
Na ndio mfungaji bora. Hawezi kumtoa Piramidi.
Piramidi kumtoa Mayele sasa hivi. Hatuna hela hiyo ya kushindana Piramidi.
Hamna.
Mara ya kwanza walikuwa wanataka wamtoe, lakini kitendo alichoonyesha Mayele mechi 10 za mwisho. Mayele ndo mfungaji bora unajua ligi ya Misri. Mpaka sasa hivi anaongoza.
Bado anamkimbia.
Hawezi kumwachia. Ngumu.
Tajiri anaweza kumchukia.
Hawezi kumwachia. Hawezi kumwachia. Mchezaji anayekuja hapa anatoka Mamelodi Sundowns. Anaitwa nani Mohamed, nani Mohamed somebody kama Mohamed si Nasri si nani si Mwethiopia. Yuko vizuri Abdulrazak.
Abdul Nasser.
Yule yuko vizuri.
Abubakar Nasser.
Abubakar Nasser yule yuko vizuri Mwethiopia.
Mwethiopia yule.
Yule yuko vizuri, yupo Mamelodi pale.
Dogo dogo tu.
Pale dogo dogo miaka 24 hapati nafasi. Kama Miquissone wale hawana baya na Simba. So alituzia Miquissone wale. Kwa hiyo na yule nao anamtoa. Na tayari nadhani siku yoyote siku mbili tatu hizi anaingia. Huenda akawalewa au kesho akafanya nini? Akaingia.
Kwa mshusha chuma kutoka Mamelodi.
Kutoka Mamelodi Sundowns. Lakini kwa Mayele kumwachia wale ngumu kwa sababu akawaonyesha kitu mechi 10 za mwisho. Kama kafunguka. Yale majini ya Yanga yameshamwachia Mayele sasa hivi. Yuko vizuri.
Watu wanahoji wana doubt kwa nini Fred Michael funga funga apate nafasi wakati yuko pale na Mkwala anazingua.
Sasa kama uonyeshi mazoezini she, unapataje nafasi? Ili upate mtoto ukate kiuno. Hata kama kiuno ukati mtoto unapataje? Anatakiwa akate kiuno uwanjani kule aonyeshe ndio apate namba.
Mazoezini.
Sasa wewe uwanjani kiwanja viwanja vya mazoezi haonyeshi kitu. Watu wengi wanalalamika Chasambi hachezi si nani. Wewe ukiona mwalimu amchezeshi mchezaji maana yake kwenye kiwanja cha mazoezi hajaingia kwenye mfumo wake, hamuonyeshi.
Haoneshi kwa Fadlu.
Tuheshimu professionals za watu. Yule mwalimu ni professional. Kwa hiyo onyesha. Si unaona barua? Barua akajiongeza. Yaani wewe angalia aliokuwa anapata nafasi sana alikuwa Chasambi mechi za mwisho. Kwa nini sasa hivi wai barua, wai Karabaka? Ina maana mwalimu alivyobadilishwa tu, wale wameclick. Si unaona barua anachokifanya sasa hivi?
Hawaendi na historia.
Si umeona Karabaka anachokifanya? Wao wameenda na historia kwamba sisi ndo mastaa nafasi za kwetu tu. Mwisho wa siku anakuja mwalimu mpya, angalia clip ziara tuangalia uwanjani unafanya nini. Ndo wazungu walivyo. Ndio maana nakwambia tutakuwa na timu ya taifa bora sana. Huyu Karabaka na huyu mwenzie Barua wakiendelea kuaminiwa hivi hivi kina Valentino Mashaka, tutakuwa na timu ya taifa bora sana kina Kibwana.
Yanga watengeneze vijana sasa kama nini?
Yanga haya sasa Yanga mababu watupu pale, kijana nani? Wazee watupu wale. Hamna kijana. Mpaka kale kanani pale kijana Mzize. Na Mzize wenyewe ujana maji ya moto. Umeelewa? Kale kankane kale kashakuwa kazee tayari. Kale kababu kale.
Mkande shako mzee tena.
Kadogo tu kale kaumbile kake kale kajitu kazima. Lakini wa vijana hawa kina Karabaka miaka 19 20 kina Valentino Mashaka. Sisi tutakuwa na timu bora kwenye ligi, watatafutana. Ngoja wazoeane tu hao.
Na mnaletewa mshambuliaji.
Na mshambuliaji anakuja, wala sina wasiwasi kabisa na kikosi changu. Na wana Simba tutulie tu. Hata kama msimu huu itatokea kwa bahati mbaya hatukupata ubingwa, lakini timu tutakuwa na timu bora sana ya miaka 5 mbele.
Sasa TV mbona umeanza kuwatuliza watu mapema?
Tahadhari tunawapa kabisa, wasije baadaye tena wakaanza kelele kelele kutukana viongozi, hapana. Umeelewa?
Tahadhari mnaanza kutoa mapema
Tahadhari inatoka mapema. Kwani unajua ubingwa ni nini?
hata
Ubingwa ni mikakati. Sawa. Ubingwa kama hivi mwanzo sinaona kashaka mikakati, kashadhamini vilabu vingapi? 7. Sasa wewe ubingwa unaupataje? Sisi tunatengeneza timu ambayo sasa sisi ili tuchukue ubingwa, Simba ili achukue ubingwa, maana yake sisi tutakuwa mechi zetu zote tushinde. Yaani tuwe unbeatable.
tena sio unbeaten ya draw ya point 3.
Yaani pointi 3. Ndio maana yake, kwa sababu mwenzio ana uhakika. Yaani Yanga kuna mechi ana relax. Yanga kuna mechi wenzio hata mazoezi hawafanyi. Wewe angalia, mimi Yanga nawastukia kwenye homework. Umeona ile mechi na Azam? Wenzao washapanga kila kitu wanafanya homework. Wewe Yanga umeona wanafanya homework? Homework wameingia pale baada ya dakika 20. Ndio hao wanaingia. Kaingia pale Max Nzengeli anapiga piga vidandana. Umeelewa na makipa wale. Homework yao ya ujanja ujanja. Wana uhakika hii mechi tushashinda.
Hawako serious na
Hawako serious kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
unamfahamu mchambuzi wa soka anaitwa Wilson Huruma?
Namjua vizuri.
Unamjua? Leo amesema ana hofu Yanga anaweza kuchukua ubingwa unbeaten.
Sasa kwa minajili hii sasa itakuwa Huruma alishalizungumzia hata hili swala hili. Wakati mimi natoa ile clip kwamba mdhamini mmoja haiwezekani akadhamini vilabu zaidi ya viwili. Huruma aliitetea sana hii hoja na aliipeleka pale East Africa.
Aye.
Sasa hivi wewe unafungwaje? Hivi Yanga anafungwaje kwa mfano? Yanga mechi atakazocheza kiuhalisia wa ligi akikutana na Simba. Umeelewa?
Akutana na Azam.
Azam kuna mkataba miaka 10 pale anafungwaje?
Kwa hiyo ni Simba pekee wanaweza
Simba tu anaweza akamchallenge Azam mpaka wakasirike ndio anaweza akamfunga Yanga. Lakini Simba ndio anaweza akamchallenge nani? Akamchallenge Yanga peke yake.
Kwa sababu timu ambazo zinategemea kuleta ushindani kwenye
Timu zilizobakia hakuna bwana.
GB
Sasa yeye timu saba haya kwa mfano Yanga na Coast. GSM haya wote. Haya wale Singida Big Star picha linaanza bosi yuko kwenye bosi ni mjumbe wa baraza la udhamini wa Yanga, ndio mwenye timu.
Black
Wadhamini ndio wao GSM na haya. Umeelewa? Pamba tayari na kuna wamewekeza huko huko. Namungo, GSM na haya na Sport Pesa. Sasa ndugu yangu kuna mpira hapo shekhe. Ukija Azam wanabanwa kwenye mkataba wa mauzui. Yaani yule ni sawa sana mfanyakazi wako.
huo mkataba wa mauzui GB mbona umeushikilia sana?
Kwani mauzui ni nini? Mauzui si vile vitu ambavyo vinavyofanywa na Yanga.
Vizuri mpaka watu
Sasa nani ataangalia vile vitu kama havivutii? Na ili vivutie maana yake viwe na mauzui mazuri, maana yake Yanga apate matokeo. Sasa Yanga na Azam. Azam anataka mauzui hapo achukue na pointi 3. Hivi mabilioni ya pesa na pointi 3, unaona bora nini?
mabilioni.
Hey, kwa atampa pointi 3 Yanga ili mauzui yawe mazuri ili aingize hela.
Juzi ile siku tumekutana GB, ulinipigia mahesabu yako ya nyota yale, unayakumbuka? Ulinipigia mahesabu yako ya nyota yale, unayakumbuka?
Nilikwambia nini alafu? Kama yataenda kwenye uhalisia wake, hakuna mtu atakayevuruga haya mambo.
Sasa ile mechi ambapo nyinyi mmefungwa
Umeelewa? Si referee, kwani ile mechi Simba kafungwa penalti 2, maana yake mechi ingekuwa ngapi ngapi?
2-1.
Mungu anaweza akaamua kupeleke peponi, lakini akatokea shetani huko akakung'ang'ania shati, unaweza ukabaki shehe. Ala, wewe vipi? Wewe unafikiri kila mtu anaenda motoni anapenda?
Kwa hiyo mahesabu yako yalikaa vizuri.
Mahesabu mimi alikaa vizuri. Penalti 2 za wazi. Umeelewa? Refa hataki. Sasa wewe hapo unapata matokeo vipi?
Mungu afanyeje?
Mungu afanyeje? Ah bwana haya.
Yeye anapanga, binadamu anaweka.
Umeelewa? Binadamu anapangua. Ndio kazi ya binadamu.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Akina Pacome
So alikuwa anakaa chini mechi na Simba, Azizi kainuliwa mara ngapi na wachezaji wa Simba? Pacome kainuliwa mara ngapi? Ndio maana ukaambiwa ile mechi kazi na umri. Si umemwona Jobu alivyokuwa anachukuliwa na Mutale yule? Mpaka Jobu anatambaa namna hii. Ndio maana hata ukaambiwa kazi na umri. Regardless matokeo, tunaangalia utendaji wa kazi. Lakini mechi ya jana yule fullback yule Sidibe anaingia ndani ya Ukwasuku anapita.
anapita.
Huku huyu mtoto na upande wa kulia anaingia ndani anapita.
Boko.
Hapa katikati wameacha wazi. Wewe unacheza na Yanga unabakisha mabeki wawili nyuma.
Mabeki wenyewe Bangala.
Sasa huoni kama ni mipango, beki yenyewe Bangala. Bangala goli la tatu kalisukuma wavuni, na yule Mkolombia goli la pili kalisukuma wavuni mwenyewe. Lakini angalia cha ajabu, sheria ya mpira ilivyo. Unakumbuka goli alopiga Boko, alopiga huyu Shadrack Boka, aloambiwa akafunga yeye. Lile goli kisheria hajafunga yeye.
OG
Kwa sababu ile ni changing of direction. Lakini kaangalia, yani Yanga wanaonga mpaka kwenye ma TV. Wamemwandika Shadrack Boka ndo kafunga lile goli. Sasa kama lile goli kafunga Shadrack Boka, Power Dynamo na Simba John Bocco sikafunga yeye, basi tuseme. Uwezo ukapiga cross dongo, alafu mchezaji aka intercept ule mpira, ukachange direction ukaingia golini, ukasema eti kafunga mchezaji fulani. Hamna mpira huo duniani. Wewe utabakia ni kama umetoa assist, yule aliyefunga ndo anahesabiwa akafunga goli lake. Lakini jana unaambua Shadrack Boka ndo amefanya nini? Ili kumuonyesha Shadrack Boka ni mchezaji. Kapewa lile goli jana.
Kwani sio mchezaji hujamuona?
Mimi nimekaa pale pale golini, sisi tulikaa viti vya machungwa pale pale golini. Ule mpira aliofunga ni mchezaji wa Azam. Yule kataka upige kautia nyavuni.
Lakini kiwango chake umekiona vipi?
Umeelewa? Kiwango cha kawaida tu, ni mvivu kushuka. Anapopanda kushuka ni mzito. Umeelewa? Lakini hivi vitu vyote vinapelekea ligi yetu kuwa na sifa mbaya. Haiwezekani mdhamini mmoja adhamini vilabu vingapi? 6. Ukija ukijumlisha na Azam mkataba wao wa mauzui cha 7. Sasa kutakuwa na ligi hapo. Hivi kila mechi moja pointi 3. Mechi mbili pointi ngapi? Si 6, 6 mara 7
6 mara 7.
pointi 42. Katika ubingwa mwaka jana Yanga akachukua ubingwa na pointi ngapi?
78
78, 78 toa 42 unabaki na pointi ngapi? Ina maana Yanga anatafuta pointi 36. Sasa hapo kuna ligi hapo. Hamna ligi ya hivyo duniani.
Twende Uingereza, Standard Chartered iko Liverpool peke yake. Umeelewa? Twende Fly Emirates yuko Arsenal peke yake.
Team viewer yuko
Umeelewa? Team View Amani peke yake. Etihad Man City, Astopay ni nani nani? Wovu United peke yake. Betway wanapatikana nani? Aston Villa. Umeelewa? Ndio mpira unatakiwa uwe hivyo, mdhamini mmoja adhamini klabu kimoja. Regardless hata kama hakuna wadhamini, wacheze hivyo hivyo. Kwani huko zamani walikuwa wanacheza na wadhamini gani? Mtu ali kiongozi mzima wa TFF anaulizwa, anakuambia oh, sasa hawa wape na njaa. Yaani ndio swali la kujibu hilo. Tufuate sheria na kanuni za FIFA. Huu ndio mpira wao. Twende Ufaransa, Fly Emirates wako PSG peke yake. Ukienda Spain, Fly Emirates, si wewe Fly Emirates, si anazunguka. Spain anaenda anachukua timu moja. Kachukua Real Madrid. Umeelewa? Ndio mpira udhamini unaenda hivyo kwa sababu pale kuna kitu kinachoitwa common interest. Kuna faida fulani kwa sababu Yanga inadhaminiwa na GSM. Na GSM amedhamini vilabu sita. Na GSM marriage kubwa anaitegemea kwa Yanga. Sio kama kavidhamini hivi kuna marriage ataipata kwa Coast, sijui na Mungo, sijui nani. Wana watu wale. Singida wana watu gani? Si umeona ile siku yao? Hata watu 300 pale jukwani hakuna. Kuna watu kule wanatangaziwa nani? Maana yake huku amedhamini hii ili aweze kuchukua huku apeleke huku.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.